Nichukue nafasi hii kukukaribisheni nyote, kuanzia Sheikh Saim na jopo lake, Saim rahmatullahi alayhi, lakini pia na mashekhe wote na wazee wote, lakini pia tumefikwa na Sheikh Haji Upepo ambaye ni mgeni wetu, lakini malasafi pia na safari ya kurudi Zanzibar. Kwa hiyo nafasi hii ni mkaribishe yeye, angalau tupate kilma mufida kutoka kwake, ili tusianze sisi na wakati wake ukawa umeisha wa safari, mwisho hata maneno mawili tukashindwa kupata. Bila kutowisha muda, Sheikh Haji, inshallah njoo uzungumze na Waislamu kwa pamoja.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-Malik al-Jabbar al-Wahid al-Qahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-Aziz al-Ghaffar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar wa ba'd. Kuna maneno machache inshallah kama ni nasaha nikinasihi na kuizindua nafsi yangu pamoja na Waislamu wote ambao mtakuwa mkitufuatilia. Muda mfupi uliopita tumetoka katika swala ya Ijumaa. Sheikh Othman Michael khutba aliyoitoa alizungumza mambo ya msingi sana, na mambo yenyewe yalikuwa yakihusiana na umuhimu wa kuitunza amani ya nchi yetu. Ni moja ya ujumbe muhimu sana kufikishwa kwa nyakati tulizonazo, lakini si tu kwa nyakati tulizonazo, katika nyakati zote, muda wote, kila zama. Ingawa kwa wakati huu kutokana na yale ambayo tunayafahamu, basi ni muhimu sana kusisitiza juu ya hili. Nakumbuka mimi niko mdogo mwaka 2005, bado niko mdogo, niko darasa la pili shule mwaka 2005. Usiku, kipindi cha uchaguzi, usiku alikuja askari kule nyumbani kaskazini B ya kisiwa cha Unguja Bumbwini. Walikuja askari wakakaa barabarani, sijui walikuwa wanalinda kitu gani, lakini walitokea baadhi ya watu wakaenda kuwapopoa mawe kwa zile fikra zao tuna zile taasub zao za kichama, vitu kama hivyo. Wale askari ilibidi wafanye kazi ya ziada sasa, mbali na ile iliyowaleta. Kilichotokea pale, wakaanza kupita majumbani usiku kuwatafuta wale ambao walikuja kule kurusha yale mawe. Watu kadhaa wakala virungu, mpaka leo baadhi yao ni walemavu. Ninachotaka kuzungumza kwenye hili ni kwamba lilipotokea tukio lile 2005, basi mimi wakati ule nikiwa mdogo ndo nasikia tunalala kwa simanzi kwamba askari wanapita mitaani, wanapita, lakini kumbe walikuwa wanatafuta watu maalum. Lakini mimi nilihisi kutokana na yale alikuwa akielezewa kwamba wanapita, wanamkamata kila mtu, wanaingia kwenye kila nyumba. Iliniingia hofu kubwa sana, na nikisikia habari mtu fulani jana kapigwa, leo mtu fulani nyumbani kwake. Ile hofu, ninachotaka kukizungumza kwamba ile hofu iliyoniingia iliniathiri muda mrefu sana, kiasi kwamba nikisikia neno kura au neno uchaguzi, tena safari yangu ya utotoni mpaka nimekuwa mtu mzima ilikuwa inaniathiri sana. Naona kama kura, uchaguzi ni siku za watu kuingia majumbani, baba zetu wakauliwa, na ilikuwa fikra yangu ni kama hiyo, kumbe sio hivyo. Sasa nimeanza na mfano huu mdogo mno kuonyesha kwamba ile athari ambayo naikumbuka niliyoipata ya Kisaikolojia iliyoniathiri kwa jambo dogo tu. Nafikiria, nawaza athari ambayo wanaweza kuipata watoto hivi sasa ikiwa kama itatokea hali ya machafuko ya kweli, wakawa watoto wanashuhudia wazazi wao wanakufa mbele yao kwa risasi au watu mitaani, itawaathiri sana, mbali na njaa, dhiki ya maisha, lakini hata kuathirika kiakili na kisaikolojia watoto wataathirika sana. Najiuliza sana mimi, labda mpaka mtu anashawishika kuichafua nchi yake huwa hatafakari mifano midogo tu halisi inayotokea katika maisha, kwa sababu lau kama maisha yetu tutakuwa tukiyachunguza na tukitafakari yale maisha yetu, basi tunapata mifano halisi ambayo itatusaidia kuto kufanya baadhi ya mambo au kufanya baadhi ya mambo. Mfano, tujalie pale ukikosa amani tu kwenye nyumba yako, lakini mke tu akakutia tafrani, mathalan akasema uniache, mke ambaye unamtaka akawa anakulazimisha umwache, anakutolea maneno, anakukosesha baadhi ya haki zako, anakufanyia vurugu ndani ya nyumba. Au mtoto wako uliyemzaa akawa kila siku zinakuja kesi nyumbani, anafanya vurugu. Mfano huu mdogo tu wa kukosa amani ndani ya nyumba, basi unajihisi uko katika hali ngumu sana, maisha magumu kweli kweli. Unaona kwamba kumbe kuna watu wanaishi maisha mazuri. Amani tu ya kwenye nyumba tu, basi unahisi maisha ni magumu sana kwa kukosa amani ya kwenye nyumba, ambapo hapo uko huru kwenda unapotaka, kununua unachotaka, lakini ile furaha tu baina yako na ahli wako labda hakuna maelewano, basi unapata shida kweli kweli. Sasa hii ni mifano midogo tu ya maisha yetu halisi tunayoishi. Ikiwa kama hili tu mtu linampatisha tabu, anathubutu vipi mtu kushawishika kirahisi rahisi aichafue amani ya nchi? Utaona kwamba lau mtu anazingatia hawezi kushawishika kirahisi. Ujumbe wangu ni kwamba tuthamini sana amani. Siwezi kuzungumza kama alivyozungumza Sheikh Othman, kazungumza kwa upana vizuri zaidi kiufasaha, lakini nazungumza kwa uchache kwamba tuithamini sana amani. Na mifano tunaona hata katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wa peponi, ambapo sisi tukitajiwa pepo ndo tunajua raha zilizomo, neema zilizomo, lakini wataambiwa watu wa peponi, udkhuluha bisalamin aminin, pepo iingieni kwa salama mkiwa katika hali ya amani. Yaani watu wa peponi wanaingizwa peponi, wanabashiriwa amani ndani ya pepo kutokana na umuhimu wa amani. Kwa maana pepo bila ya amani isingekuwa na ladha yoyote, licha ya vile vilivyomo ndani ya pepo. Kwa na sisi licha ya neema nyingi zilizomo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini bila ya amani hakutokuwa na ladha na furaha yoyote ya maisha. Ndio maana tunasoma pia Nabiullah Ibrahim dua aliyoiombea Maka, Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, ujalie huu mji uwe ni wenye amani. La kwanza katanguliza amani, kuombea mji amani, kisha ndo akaja akaombea matunda na neema za vyakula. Kwa sababu lau angelitanguliza matunda kwanza, maanake angelikuwa akatanguliza kitu ambacho ni muhimu, lakini kaacha muhimu zaidi. Kwa sababu matunda, neema haviliki, havina ladha kwenye eneo ambalo limekosa amani. Hivi karibuni nilikuwa sehemu nikatoa mfano wa hadithi sahihi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimulia, akasema kanat imraatani ma'ahuma ibnahuma, walikuwepo wanawake wawili ambao walikuwa na watoto wao wadogo kabisa wamewaweka, na bila shaka watoto walikuwa katika hali ya kufanana na ni wachanga. Akaja mbwa mwitu, fajaa dhibu fadhahaba bibni ahadihima, mbwa mwitu akaja akamnyakua mtoto mmoja. Ni hadithi sahihi. Wale wanawake wawili, kuna mwanamke mkubwa na mdogo kiumri, wakazozana. Mmoja akamwambia mwenzake, innama dhahaba bibniki, yule mbwa mwitu kaondoka na mwanao. Mwingine akasema a, innama dhahaba bibniki, kaondoka na mwanao, aliopo ndo mwanangu. Kila mmoja akawa anasema aliyepo ndo mwanawe, aliyechukuliwa ndo ndo wa mwenzake. Bila shaka kwa hali hii watoto unajua wakiwa wachanga wanafanana kwa kiasi fulani, na inawezekana waliweka kwenye mazingira yanayofanana, uvaaji na vitu kama hivyo. Kesi ikapelekwa kwa Nabiullahi Daud. Nabiullahi Daud alipofikishiwa tu akaona kuna mwanamke mkubwa na mdogo, fakadha bihi lilkubra, akahukumu kwamba huyu mtoto aliyepo ni wa huyu mwanamke mkubwa. Nabiullahi Daud huyo. Wale wanawake wakaendelea kuzozana, sema hapana. Yule mwanamke mdogo akasema hapana, sijaridhika vizuri na hukumu hii ya Nabiullahi Daud. Wakaipeleka kesi kwa Nabiullahi Suleiman, ambao walikuwa baba na mwana hawapo kwa wakati mmoja, manabii wawili alayhi salam. Walipopeleka kwa Nabiullahi Suleiman, alichokifanya Nabiullahi Suleiman akasema, tuni bisikin ashuquhu bainahuma, nipeni kisu nikate katikati huyu mtoto, kila mmoja achukue kipande chake, msigombane nyewe wanawake wawili, mmoja atachukua kipande cha kichwani, mmoja miguuni, kila mmoja ataenda kuzika. Yule mdogo ambaye alishindwa kwenye mara ya kwanza kwa Nabiullahi Daud alishindwa, akakataa. Yule mkubwa akakubali, basi sawa, mkate. Lakini yule mdogo akakataa, akasema hapana, usifanye, huwa ibnuha, ni mwanawe, nimeshakubali. Kwa hiyo huyu mdogo tena anakubali kushindwa kwa mara ya pili. Mara ya kwanza Nabiullahi Daud kahukumu kwamba mtoto aliyepo ni wa mwanamke mkubwa. Mara ya pili anakubali tena kwamba kwa kesi ya tena akatwe kati, mimi nimeshakubali, basi ni mwanawe. Hapa Nabiullahi Suleiman faqadha bihi lilkubra lisughra, akahukumu kwamba huyu mtoto ni wa huyu mwanamke mdogo. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke mdogo kachagua amani kwa mtoto. Huyu mkubwa aliyesema sawa akatwe, bila shaka si mama yake. Huyu mdogo aliyesema asikatwe, inaonekana wazi ana uchungu ule wa umama. Manake nini? Manake hapa tunajifunza kwamba kumbe kule kuichagua amani, ukiichagua amani pale penye amani ndo utapata kile unachotaka. Ile haki unayotaka ndo utaipata. Huyu mwanamke mdogo kwa kuchagua amani kwa mtoto wake ndo kampata yule mtoto wake. Kwa hiyo kwa kule kuichagua amani ndo kapata kile anachotaka. Lakini tunajifunza pia kwamba ni uzalendo wa kweli wa kukipenda kitu kikweli ni kuhakikisha kwamba hicho kitu kinabaki katika salama hata kama wewe utakosa jambo fulani. Ndio maana mwanamke kakhiari, bora mimi nikose lakini asichinjwe mtoto. Yaani uko tayari kupata hasara, kubanika, lakini kile unachokipenda kibaki katika salama. Na hivi ndivyo walivyo Waislamu, kwa sababu Waislamu katika mambo tuliyofundishwa ni kutunza amani sehemu yoyote tuliyopo. Kwa hiyo miji yetu, nchi zetu tunazipenda, hata kama kuna mambo tunabanika, mambo fulani fulani, lakini tunazipenda, tunatunza amani kwa sababu tunajua yale ambayo tunadhikika au tunapitia katika dhiki kwa muda mchache, ikiwepo amani yatapatikana, itapatikana tu suluhu yake. Kwa hiyo kulinganiwa amani ni jambo muhimu, tena si tu kwa nyakati fulani fulani, bali katika nyakati zote. Kwa hiyo nimeathiriwa na hutuba nikasema ni zungumze hili kwa upande wangu kwamba tujitahidini sana kuitunza amani, tujitahidini sana na yale ambayo tunahisi ni changamoto na ambazo kuna mambo yamekaa vibaya, basi tuyawasilishe kwa njia ya hekima. Sisi tunasoma historia, hata tabi'i mmoja rahimahullah Ata ibn Abi Rabah hakukaa pembeni wakati Hisham ibn Abdul Malik alipokuwa kuna baadhi ya mambo anayafinya kidogo kwa Waislamu, kwa majeshi ya Waislamu, kuna haki hawazipati. Ata ibn Abi Rabah rahimahullah kukaa pembeni akatukana, akawahamasisha watu waandamane wafanye vurugu. La, alitafuta nafasi kwa njia ya heshima mpaka akakutana na Hisham ibn Abdul Malik, akenda akampa nasaha, akawaombea Waislamu haki zao katika nyanja tofauti tofauti, Waislamu wa maskini, Waislamu wanaolinda mipaka, Waislamu wa aina tofauti tofauti, akawaombea haki zao na kweli akafanikiwa kwa njia ya heshima mno. Na Hishamu aliathirika, yule mtawala aliathirika mpaka Ata anaondoka, alimpa zawadi, lakini Ata akasoma aya katika sura Shuara, wama as'alukum alayhi min ajri in ajriya illa ala rabbil alamin, mi sijataka ujira juu ya haya niliyoyaleta, ujira wangu uko kwa Allah. Lakini aliathirika mpaka akalia Hisham.
Kutokana na yale maneno mazuri yalimuathiri, kwa sababu maneno mazuri yanaathiri. Watu wasichoke kuzungumza maneno mazuri kwa viongozi wao na kutoa nasaha. Maneno mazuri yanaathiri. Usipoamini wewe kama maneno mazuri yanaathiri, una matatizo na mwisho wake ndo utaingia katika kufanya fujo. Tunamwomba Allah atutunzie amani na atusahilishie mambo yote ambayo ni magumu, tubakie katika taa na tufikwe na umauti tukiwa tumeridhiwa na yeye. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, baada ya Sheikh kupita katika mipito hiyo na kutuongezea madini ya nguvu, Allah amlipe kheri. Ametaamal pale pale kwenye amani, upendo, alwatania, uzalendo. Kwa kweli kwa zama hizi tukimkuta mtu ana mazungumzo ya kiutu uzima kama haya, itakiwa tushukuru, kwa sababu kipindi hichi watu wamevurugwa, vijana mpaka wazee, vichwa vimepata moto. Juzi nilishangaa kumuona bibi kizee anazungumza mazungumzo positive ya fujo na uzee ule, hata hajihurumii kwamba hata kukimbia hawezi, nguo kuzifunga zinamshinda, lakini maneno anayoyaeleza ya hatari. Na tunasema ni mwisho wa dunia kwa sababu wazee ndo tunawategemea kutuasa hasa sisi vijana, lakini si kwa ubaya, lakini kwa dunia ya leo wazee wala bange wapo, na hizi bange hazijamwacha mtu salama kabisa. Wauni wa kizee wapo. Wenyewe wanasema uzee mwisho Chalinze. Kwa hiyo bange hii Sheikh Rusaganya anaita nini sijui nini, sankaka sijui skanka. Mbona mmejibu haraka haraka, mnajuaje? Cha Arusha. Itakiwa tukiuliza vitu kama hivi tupate tabu kujua, lakini kirahisi rahisi tu hapo lazima tupapigie mstari hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Sheikh Haji, barakallahu fihi, ametupa maneno mashallah ya kiutu uzima, nasaha kama zile. Nimesema na safari nikiwa naandaa safari yake, Sheikh Said aje ayasindikize kidogo na mimi ninoeko, alafu yataribiwa na Sheikh Haidar mwishoni. Kisha baada ya hapo kitu cha tanwini mbili kitafuatia ambacho kwa Kiswahili kinaitwa chakulani. Sheikh Said, na ukiona mzito saibu yako Nasoro atakukaimu. Huyo ila qiyami saa Haji, njoo wewe. Karibu sana. Karibu Sheikh Said.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi farada alaina ta'alluma shara'i al-islami wa ma'rifata sahihi al-muamala wa fasidiha lita'rifi al-halali wal haram wa ja'ala mala man alima dhalika wa amila bihi al-khuluda fi dari salam wa ja'ala masira man khalafahu wa asahu dara al-intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ndugu zangu katika imani, nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini shekhe ambaye ametangulia amezungumza mambo mengi makubwa mazuri Kikubwa tuyafanyie kazi na tupate mawaidha inshallah kwa yale ambayo ameyazungumza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio tayari eh? Aha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu na ambao sio Waislamu popote pale ambapo wanasikia, katika Qur'ani Allah katika vitu ambavyo aliwataka Makureshi wafanye kuwa ni sababu, wafanye kuwa ni zingatio la wao kuabudu, la wao kumtambua yeye, moja wapo ni neema ya amani. Qur'ani inaripoti katika surati Quraish, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi, basi muabuduni Mola wa nyumba hii ambaye yeye kwanza amekulisheni chakula, lakini pia amekupeni amani baada ya kuwa na hofu. Mahali penye hofu hapafanyiki kazi yoyote. Penye hofu hata watu huwa hawazaliwi.
Okay.
Popote pale penye hofu hapapatikani lolote lenye kheri, na wala muda wa watu kutenda hizo kheri huwa hawana. Amani inapokwenda kutibuka popote, basi huharibu mengi, mbali tu na miundombinu, mashamba na mambo mengine. Lakini kadhalika tumetangulia kuzungumza huko, inakuwa sababu ya kuzuilika hata binadamu kuzaliwa pia, kwa sababu wewe pima ile siku ambayo palivurugika amani nyumbani kwako, ndani ya ndoa yako, siku ile hakupatikani hata nafasi ya mazungumzo yoyote yaliyo mema, na hata zile asbabi za upatikanaji wa binadamu pia hazifanyiki, kwa sababu amani imekosekana. Huyu anapita kule, huyu anasema hili, huyu kanyamaza, na mambo mengine kadhaa. Kwa ujumla, kinyume cha amani ni vurugu. Sasa basi turudi katika Qur'ani. Ikiwa Allah anawataka Makureishi waichukue amani kama kigezo cha kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi kuwa ni neema kubwa hiyo. Hata Qur'ani ikaenda karekodi hilo, ni neema kubwa sana. Utulivu, amani ni vitu vikubwa sana. Sasa wako baadhi ya watu ambao huenda labda tafakuri imekuwa haikupata muda kwenye mawazo yao, wanasema huwezi kutangaza amani kama hakuna haki. Anasahau kwamba haki yenyewe huwezi kuidai kama huna amani. Papatikane amani kwanza ndio uweze kutambua na kuelewa, ala, kumbe hili jambo ni haki yangu ila sijalipata. Kwanza uwe na amani ndio utayajua yote hayo. Basi kama ni hivyo, amani sio jambo la kawaida. Katika Kuonyesha umuhimu wa amani, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwongozo wake aliowapa wanadamu tokea kuiumba mbingu na ardhi, na akataka tufe hili likaliwe na wanadamu, akampa mwongozo unaohusiana na amani, Uislamu. Uislamu msingi wake au taarifu yake ni amani. Popote pale palipo Muislamu, ni tegemeo letu kuwa awe chanzo cha amani. Hatutegemei Muislamu awe chanzo cha vurugu, Muislamu awe wa mwisho kuitafuta amani, bali yeye ikibidi avumilie na kubeba machungu ili amani ipatikane. Bali kama kumetokea ugomvi, Muislamu anatakiwa kutumia hata pesa zake. Hapa tunakutana na maelezo na busara za baadhi ya maulama wakisema kwamba hata kama imetokea watu wawili wamegombana, basi unaruhusiwa hata wewe kutumia mali yako katika namna ya kutafuta suluhu ya watu wawili wale.
Mashaallah.
Unao uwezo wa kutumia njia kama hiyo. Hivyo hatutaraji kutoka kwa Muislamu yoyote anayetambua Uislamu wake, kaelimika, si tu katika Qur'ani, bali ametoka hata katika familia ambayo inaongozwa na busara na hekima, awe yeye chanzo cha kuvuruga amani.
Mashaallah.
Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha hivi: endapo tumekaa kama hivi, alafu anakuja mmoja wetu kutoka anakotoka, anakuja anaanza tu mazungumzo moja kwa moja bila kutusalimia, basi tumetakiwa mtu huyo tusimjibu. Kwa nini? Kaleta jambo ambalo pengine linaweza likaleta mlipuko pale. Nacho ni nini? Amani. Hakusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anatakiwa aanze kutusalimia kwanza. Nini maana ya kule kutusalimia? Kwanza katutakia dua sisi tuliopo pale, na pia katakia dua kile kikao ambacho kinafanyika pale. Dua hiyo ya nini? Msingi wake papatikane amani pale ambapo tunaendelea kutekeleza majukumu yetu.
Inshallah.
Na swala hili la amani, kutakiana amani, tumefundishwa hata kama tumetoka katika nyumba moja, na safari yetu tumetoka ni moja, lakini katika kuenenda kwetu mbele huko tukakutana na kikwazo ambacho kimepelekea mmoja apite upande huu na mwingine apite upande mwingine. Mtakapokutana mbele lazima mtoleane salamu tena, kuonyesha amani si jambo la kawaida, ni jambo ambalo ndio mfumo wa maisha ya Mwenyezi Mungu kutupa sisi wanadamu, ni amani. Ndugu zangu, katika nyakati ambazo Mayahudi walikuwa wanamuinda Nabii Isa wamuue wakishirikiana na Warumi kwa ajili ya kuzima ile risala ya Allah kupitia kwa Nabii Isa au Bwana Yesu. Pirika zilipokuwa kubwa, vurugu ikawa nzito, yuko wapi, kenda wapi, au umemficha wewe, wakakamatwa waliokamatwa, huenda wewe ndio umemhifadhi na mambo kama hayo. Tunachokiona Nabii Isa au Bwana Yesu, aya nyingi ndani ya Biblia zinaonyesha alikuwa anatafuta kujificha, anatafuta amani, si vinginevyo. Lakini ndani ya Biblia katika kitabu Injili ya Yohana sura ya 19, sura ya 20 aya ya 19, kuna maneno yanasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, milango imefungwa kwa hofu ya Mayahudi. Yesu akaja katikati yao akasema, amani iwe kwenu. Maana yake katika nyakati hizi pengine maana yake angesema assalamu alaikum. Anawatakia amani.
Baada ya zile vurugu, baada ya zile pirika, akatoka alikotoka, akawaambia amani iwe kwenu. Dua ya kwanza anawatakia amani. Tumesema hivi, hata hiyo haki unaosema unaitafuta huwezi kuiona, huwezi kuikumbuka kama huna amani. Wanasema kwamba hata mfagiaji hatua ya kwanza anaanza kufagia miguuni kwake aliposimama. Pawe safi kwanza aliposimama, ndio aanze kufagia kwingine, ili uelewe kumbe nauli inafanyiwa bei kubwa, au chakula kimepanda, au sio haki kuuziwa mafuta kiasi kadhaa. Haya yote unayajua kwa sababu una amani, si nje ya hapo. Katika kitabu cha Isaya pia sura ya 59 mstari wa 8 mpaka wa 9, ndani ya Biblia kuna maneno yanasema, njia ya amani hawaijui, wala hakuna hukumu ya haki katika mioyo yao, wamejifanyia njia zilizopotoka. Kumbe wapotofu wengi inatokana na msingi ya kwamba hawajui njia ya amani, hawajui njia gani wapite ili kuyafikia hayo ya haki wanayoyahitaji. Kwanza uitafute njia ya amani, uipate. Utakapoipata ndipo utakapojua kwamba hata hii haki niitafute vipi. Katika Qur'ani, katika Suratul Baqara, Allah anasema aliyepewa hekima amepewa heri nyingi sana. Kwa nini? Utayapeleka majambo yanavyotakikana, utapita katika njia bila kuathiri wengine, hata chako unaweza kukipata bila kuzuru ya wengine. Sasa wewe unatafuta haki, alafu tena unakwenda kuharibu mali za watu, unakwenda kuchoma majumba ya watu, unawazuru wengine ambao la hawahusiki. Sasa haki yako ni huko kuchoma vituo vya jamii? Haki yako ni huko kuchoma gari la mwenzio ambaye kadunduliza miaka mingapi, wala hayumo kamwe katika hayo ambayo wewe unayatafuta. Ndugu zangu, popote pale mlipo, siku zote moto haujawahi kuzimwa kwa petroli hata siku moja, bali yatatafutwa maji, bali maji halisi ambayo yanaweza kutusaidia kuyafikia haya tunayoyadhania tunatafuta. Lazima tuwe na amani ili kulinda maisha ya wengine. Ametoa mfano hapa Sheikh Othman kwamba yanapotokea majanga na matatizo yanapojitokeza, basi wazee wasiojiweza, walemavu, watoto wadogo, kwa ufupi hawa wote wameingiliwa na unyonge wa kujihami, ndio watakayeathirika zaidi. Na hata porini kunakochomwa mapori yale, viumbe utakayokuta vimeteketea kwa wingi ni vile ambavyo ni vinyonge, vinyonga, majongoo, kobe na wadudu wengine ambao hawana uwezo wa kukimbia moto ule, ndio wanaoathirika. Ndugu zangu, Allah Allah, nawaomba kwa heshima na taadhima, tuwe na busara katika kutatua majambo yetu, tuwe na hekima katika kuyaendea yale ambayo tunadhani kwamba ni haki zetu, lakini msingi wa haki kwanza uwe na amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbele yetu
Si hadithi yametufika, Kilichotokea hakika, epuka kushawishika
Aswa
na wale walotosheka tosheka.
wako Marekani.
Bora baada kwenye amani kuliko biriani vitani vitani.
Ya salam, ya salam.
Zisitoshe akili za kuambiwa, vyema changanya na zako,
Sallallahu alaihi
vyema changanya na zako. Ukitaka fanya jambo litazame mwisho wake, fanya lililo zuri, lenye ubaya achana nalo. Amani ikitoweka toweka, duniani patashika, wanyonge watahangaika na watoto kuteseka kwa machafuko ya vita, muhimu kurekebisha, vyema kusuluhisha. Tukipuuza tutakwisha. Tumfateni Rasuli, Rasuli, Rasuli. Tumfateni Rasuli, Rasuli, Rasuli. Amehubiri amani, amani. Yeye ndo Abal Batuli, Batuli. Swallu ya Rasuli. Hatozaa Bwana mfano Rasuli,
Mtume huyo sallallahu alaihi.
twampenda sana Abal Batuli. Hatozaa Bwana mfano Rasuli,
Haidari anakwisha kabisa.
twampenda sana, twampenda sana, twampenda sana, twampenda sana, twampenda sana Abal Batuli.
Sallallahu alaihi. Ndio director kaja, basi ndio, kemea, kemea sana.
Amani ikitoweka duniani patashika, wanyonge wahangaika na watoto kuteseka.
Muhimu kurekebisha, tukipuuza tutakwisha, amani ikitoweka
Somalia.
duniani, dunia, dunia, duniani, duniani pata shika. Tumuombeni Rabbi Rahmani atuzidishie amani, atuzidishie amani. Mere Khuda, mere Khuda, tu hai bara sabse bara. Mere Khuda, mere Khuda, tu hai bara sabse bara.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zanguni, nakusieni pamoja kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Tumo katika kukumbushana. Tabaraka wa ta'ala anamwambia Nabii Muhammad, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Nitazungumzia kuhusu kudhibiti na kuchunga wakati, hifdhul waqt. Muda ndio wa kutengeneza majambo. Muda ukishaisha hujatengeneza, kama umekuwa mwenye kufeli. Wakati. Tabaraka wa taala anasema inna fi ikhtilafi billahi minash shaitani, inna fi ikhtilafi al-laili wan nahar wama khalaqa Allahu fi samawati wal ard la ayatin liqaumin yattaqun. Hakika katika mapishano ya usiku na mchana na alichoumba Mwenyezi Mungu katika mbingu saba na ardhi ni dalili, ni hoja kwa watu wacha Mungu. Wacha Mungu wanapata masomo mengi. Ukija usiku, ukija mchana, basi wanapata somo hapa. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema innal laila wan nahara ya'malani fik fa'mal fihima. Anasema sahaba huyu, hakika usiku na mchana vinafanya kazi kwako wewe, kwa ajili yako, nawe fanya kazi kwa ajili ya vyenyewe viwili, usiku na mchana unavyopita. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu naye anasema i'lam anna lillahi azza wa jalla fi an-nahari haqqan la yaqbaluhu fi al-layl wa lam anna Allah azza wa jalla fi al-layli haqqan la yaqbaluhu fi an-nahari wa lam annahu la tuqbalu nafila hatta tuaddiya al-fariidha. Anasema sahaba huyu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mchana ana haki zake hazikubaliwi wakati wa usiku, na pia jua kwamba hakika Allah tabaraka wa taala katika usiku ana haki zake ambazo hazikubaliwi wakati wa mchana. Jua pia kwamba haitakubaliwa nafila mpaka fardhi ifanyike, fardhi ambayo ni wajibu. Utakuta masaa ya mchana kuna amali ambazo hazikubaliwi usiku. Salati dhuhuri la asri husaliwa mchana, wewe uifanye uiswali usiku. Salati al-maghrib, subhi, isha ni wakati ya usiku ishaingia, sasa usigeuze ukaifanya mchana. Allah ana haki zake mchana hazikubali usiku, na za usiku hazikubaliwi mchana. Kuna fardhi na suna nafila. Angalia kipi ambacho utashtakiwa kwacho na kingine ambacho hutashtakiwa kwacho. Hawezi mtu labda hajavaa nguo alafu akanunua kofia nzuri sana ya gharama, kapaka mafuta na perfume zake, akatoka amevaa kofia lake la gharama, alafu hana nguo, tutamuita ni nani? Sadaqa alqail, alwaqtu kasayf in lam taqtahu qata. Semaje? Sema wakati ni kama upanga, usipouwahi utakumaliza wewe.
Wa asada an-nasu man shaghala waqtahu bittaqwa wal amal salih. Wema ulioje kwa watu ambao mtu ambaye anajishughulisha wakati wake kuleta ucha Mungu na kufanya majambo mazuri. Huyo mtu ni mwema sana. Anatafuta faida wakati usiende ovyo ovyo. Fa'iddatahu min alhayati sughra lilhayati alkubra, jiandae katika maisha madogo na maisha makubwa. Maisha madogo uhai wa dunia, maisha marefu ya kudumu ni akhira. Sadaka Rasulullah sallallahu hina qala khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu, sharra nas man tala umruhu wa saa amalu. Bora ya watu ni yule ambaye amerefuka umri wake na mambo yake kawa mema. Umri mrefu lakini kafaida faida kubwa katika umri wake. Shari ya watu yule ambaye karefuka umri wake lakini maamalizi yake ni mbaya mbaya, huyu amekula hasara. Rasilimali muda, tuzingatie muda. Rasilimali hii jitahidi isikupotee, uwe mtunzaji na mdhibiti wa muda. Maana yake ni kupanga na kutekeleza mambo kwa wakati uliopangwa. Jitahidi sana uweke mambo kwa wakati uliopangwa. Allah tabaraka taala anasema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kwa hakika swala imekuwa kwa waumini, imewekewa wakati. Waumini, alal mu'minin, asiye muumini ajui time za wakati. Mara nyingi makadha tu, kadhaa asubuhi, kadhaa hajui wakati. Muumini anajua wakati ya dhuhuri waingia saa ngapi, watoka saa ngapi, magharibi saa ngapi, nyakati anajua muumini. Alal mu'minin kitaban mawquta. Ukikuta wewe ni mwenye kulipa makadha tu, sasa makadha tu huenda hayana sababu, ujue imani kwako mtihani. Adharu salati ithnain an-nawm wan-nisyan, nyuzuru Mtume anasema za swala ukalipe kadha, kulala usingizi swala ikapita, basi wakati huo nenda kalipe kadha. Au umesahau shughuli zako zimekuwili ukasahau wakati, kalipe kadha. Nyakati nyingine msafiri amepangiwa muda wa kuzihamisha nini sala. Hizi nyakati kulala usingizi na kusahau zina asili, mpaka zikawa kwamba ruhusa kwa aliyekuwa amesinzia akalipe kadha wala hana kosa, aliyesahau akalipe kadha hana kosa. Kusahau asili yake. Sayyidina Adam alayhi salam, Allah alivyomuumba, siku moja kamwekea mbele vizazi vyake vyote ambavyo atazaa duniani watoto wake. Akaangalia, akamwambia Mwenyezi Mungu, naona mbegu moja inameremeta meremeta hapa, huyu atakuwa nani katika watoto wangu? Akamwambia ni mwanao akiitwa Daudi, Sayyidina Daudi alayhi salam. Akamuuliza, Rabbi, huyu atakuwa wakati wao huyu karne zao atakuwa na umri gani? Kauli nyingine kama alieleza kwamba atakuwa na umri wa miaka 40, vitabu vingine sema miaka 60. Na wakati sina Adam, baadhi ya vitabu kwamba umri wake miaka 1000 ama 1040. Akaona 1000 na hizi miaka 40, mbona kama mawiki? Mwenyezi Mungu umewapunja hawa. Huyu mwanangu muongezee japo afike miaka 100. Muongezee miaka 40, akijua kama ataishi miaka 60. Miaka 40 afike 100. Allah akamwambia shamaliza kadari ya kuandika na kalamu imekauka kuandika nyumri za watu. Ukitaka tupunguze huo umri wako, tumuongezee mwanao. Katika vitabu vinazungumza kwamba Adamu katika miaka 1000, basi punguza japo 40 ya Rabbi, muongezee mwanangu huyu. Kadari zikapita, malaika wakaandika miaka 40 itolewe kwenye miaka 1000 apewe nani? Daudi. Siku zikaenda, ikakata miaka sina Adam miaka 100, 100, 200, 300, 600, 700, 800, 960. Israeli anapiga hodi, nataka roho yako. Roho yangu bado, umri wangu bado miaka 1000 haijatimia. Hesabu yangu hamna kitu hapa. Hapana, angalia vizuri. Amesahau mzee. Akamwambia malaika yule, ya Rabbi, mbona anakataa? Mkumbushe aliwahi kutoa zawadi kumpa mwanae. Adam akasema mimi sijatoa zawadi. Nani kasema hivyo? Amesahau. Hata Mtume Muhammad alikuja akasema nasi ya Adam fa nasi ya dhurriyata. Baba yetu Adamu alisahau, ameambukiza watoto wake wasahaulifu. Huruma ya Mwenyezi Mungu akamkamilishia, alafu akumpunguzia Sayyidina Daudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kusahau kilikuwa cha asili. Ndio leo ukisahau kipindi kipita, ruhusa kalipe kadha. Ima kulala usingizi, moyo una aksamu thalatha, una vigawanyo vitatu. Kuna sultania, jismania, rohania. Hivi vigawanyo vya moyo. Hii rohania haitoki mwilini ila ni kifo. Hii jismania hutoka na kurudi. Itaka kutoka basi mtu husikia usingizi. Ikishatoka tayari huyo ashasinzia.
Kipande sehemu ya vigawanyo vya moyo hakipo pale, kimo kinazunguka huko, yeye anaoteshwa ndoto tu, mpaka hata kikirudi anashtuka anaamka. Ndio maana hutaki kumwamsha aliyesinzia force, amka amka amka, kitarudi mbio, anaweza kutoka akachanganyikiwa. Mwamshe taratibu, tena kumshika nyayo za miguu, amka bwana, hata kisha kirudi anasimama na sehemu ya moyo wake haipo. Kwa hiyo ikachukua kwamba aliyesinzia swala ikapita, ruhusa akiamka akalipe kadha. Adharu salati ithnain an-naum wa nisyan, dhuru za swala ukalipe kadha mbili, kulala usingizi na kusahau. Leo mtu ukiuhamisha sala kwa muda unaotaka wewe, nimalize kazi zangu nitaenda kumwabudu huyu Mungu, ni sawa kwamba una muda wako na Mungu ana muda wake. Sasa ngojea kiyama utamjibu Mwenyezi Mungu hivyo. Pata faida kwa udhibiti wa muda, kwa kulifanya jambo kwa wakati, kwa umahiri, ubora na ufanisi. Mtu yoyote akiwa ni kiongozi, mwalimu, mzazi, lazima ahakikishe kuwa muda unazalisha. Angalia uzito na ulazima wa jambo linalopaswa kutangulizwa kufanya kabla lingine. Uwe mdhibiti wa muda na uhakikishe kuwa muda haupotei ovyo bila kuzalisha. Mbinu za kutunza muda. Orodhesha vipaumbele kwanza vya mambo muhimu na lazima uiwe katika nini utendaji wako. Orodhesha shughuli zako za kutwa nzima kwamba asubuhi nitafanya jambo kadhaa, mchana nitafanya jambo kadhaa wakati kadhaa, jioni nitafanya jambo kadhaa, usiku jambo kadhaa. Umeyapanga mwenyewe hayo. Kisha kuwa mlinzi na msimamiaji mwenyewe wa kutekeleza hayo majukumu. Nyakati zote hizo zikapita bila kufanya hayo majukumu uliyojiwekea, iulize nafsi yako mwenyewe, kwa nini sijafanya? Toa jukumu, toa hukumu mwenyewe, kuiadhibu nafsi yako. Kama huenda kulitokea dharura ya mgonjwa, dharura ya mgeni, dharura ya msiba, ndiyo ikawe hivyo, ukajua kama dharura hii ndio iliyoacha sikukamilisha niliyoyapanga. Basi ahidi mwenyewe kuwa nitaipa adabu nafsi yangu kwa kufunga saumu ya suna, nishinde na njaa siku nzima, nifunge saumu ya suna, au niadhibu nafsi kuinyima usingizi, nikeshe nikisali sala za usiku, niinyime nafsi usingizi kwa kuipa adabu kwa lile ambalo umeahidi hukulitekeleza. Pima masaa 24 yanavyopita. Je, umezalisha au umefanya kazi ngapi? Panga kanuni za kuchunga muda. Andika mambo yako katika daftari au notebook ili usisahau ulichokiahidi kukifanya. Kichwa chako hakitoshi wala kuzingatia mambo yako yote bila kuweka kumbukumbu. Kama wewe kiongozi, gawa majukumu, wasaidizi wako wakusaidie kazi nyingine. Weka wasaidizi wakusaidie. Weka kikomo cha muda wa kazi kuwa saa kadhaa hadi saa kadhaa niwe nimemaliza kazi kadhaa. Weka hivyo, afu ulinde mwenyewe muda wako. Epuka kuahirisha ahirisha mambo. Utamaliza siku nzima bila kufanya lolote. Epuka kupokea simu zisizokuwa za lazima. Jamaa zako waambie munipigie simu muda kadhaa, msinipigie muda kadhaa. Ukishawajulisha, endelea na kazi zako na kazi za watu ulizoahidi kuzifanya. Ukipigiwa simu usipokee, kwani ushatoa muda wa kupigiwa simu. Baadaye waambie nilikuwa na kazi, nishawaambieni msinipigie simu muda kadhaa. Bila hivyo utaishia kupokea simu za watu mchana wote na usimalize kazi zako na kazi za watu ulizoziahidi. Usipokee simu ambazo muda huna, usipokee kazi ambazo muda huna wa kuzitekeleza. Jitahidi, ukiletewa kazi nyingi za watu, jitahidi kusema hapana, sina muda. Bila hivyo utakuwa muongo. Utasema nilikuwa busy siku nzima, sikumaliza kazi zenu. Epuka mikutano isiyokuwa ya lazima, itakupotezea muda. Huko kijiweni mnaongea mambo ya watu, kuna mambo muhimu unangoja ukayafanye, ukaishia kusema mambo ambayo huenda ukasengenya ukatukana kwenye kijiwe chako. Akikuahidi mtu kuwa ninakuja muda fulani, ukamsubiri kisha asije, endelea na kazi nyingine. Akija muambie Ahadi ulioweka muda umeisha, nina kazi nyingine, sitaingia kwenye kazi nyingine. Ulimwambia muda fulani alafu atakuja, ukamngojea asije, basi akija mwambie sina muda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema igtanim khamsan qabla khamsin, hayatak qabla mautik, wa sihatak qabla saqmik, firagha qabla shughlik, shababa qabla haramik, ghinaka qabla fakrik. Anasema pata faida kwa mambo matano kabla hayajakufikia mambo matano. Uhai wako kabla ya kifo, ukiwa mzima fanya mambo, uzalishe. Ukifa ni maiti sasa kwenye jeneza utafanya nini? Wakati wa uhai hukufanya. Pata faida kwa mambo matano. Uhai wako kabla ya kifo, lete faida kwenye uhai wako. Uzima wako kabla ya maradhi yako. Ukiwa mzima utafanya majambo. Ukiwa mgonjwa wanakubeba, mpe dawa, mpe nani, huna nguvu yoyote. Pata faida ukiwa mzima kabla hujalala. Nafasi yako kabla ya shughuli zako, na nafasi zalisha kabla shughuli hazijakubana. Ujana wako kabla ya uzee. Walio wazee wanatamani ujana ungerudi tungefanya majambo, lakini ushapita huo. Utajiri wako kabla ya ufukara wako. Una hali nzuri ya pesa, ya nguvu, ya mawazo, ya elimu, zalisha. Kuna kipindi hunavyo hivyo. Chunga muda usipotee ovyo. Pokea kazi za watu uwezazo, sio upokee kazi nyingi na muda huna wa kuzimaliza. Kama wewe ni kiongozi ofisini kwako, mtu anaweza akakuletea fomu yake umwekee saini, ukaiweka kwenye draw. Kutokana na majukumu makubwa mengi, fomu hiyo imeletwa mwezi, mfano mwezi wa kwanza, ukaiweka kwenye draw yako, ikiwa itiwe saini, ukaitia saini mwezi wa tano, huenda mwezi wa kwanza imekuja, alifuatia mwenyewe kila kija, unamwahirisha tu, mwisho utapata dhambi. Allah asema aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi kwa ahadi kwa Mungu, lazima utaulizwa. Umeahidi hujatimiza, mwisho unasema nilidhani, nilitegemea, nilikosa muda, nilikuwa busy, hali ya kuwa unasema uongo, wakati mambo ya watu yashaharibika kwa uongo wako. Mbele ya Allah utaulizwa ahadi ulizoahidi watu, umezitekeleza kwa wakati au hujazitekeleza kabisa? Swali hilo mtu aandae kujibu. Mambo mengi hufeli kutokana na kutozingatia muda. Weka na pangilia mambo yako kwa muda maalum. Hata ukiwa nyumbani kwako, panga muda wa kula, muda wa kulala, muda wa kusoma Qur'ani, muda wa kukaa na familia yako, muda wa kutembelea ndugu, muda wa kwenda kwenye vikao vya jamii, muda wa kwenda kwenye mikutano ya shule ambapo wanasoma watoto wako kule, muda wa kwenda kwenye sherehe. Kuwa na notebook, andika kumbukumbu za mambo yako. Pangilia mambo yako kuwa hili ni muhimu na ni lazima, hili si muhimu na si lazima. Mfano, je, kula chakula na kitoweo cha nyama wakati huna pesa ni muhimu na ni lazima? Utaenda kununua nyama na huna pesa, huku unadaiwa huenda shuleni kuna ada za watoto wako, mimi nataka nile nyama leo, ukaenda wakati kuna mambo muhimu ya kufanya. Je, kununua TV nyumbani ni muhimu na ni lazima wakati una madeni dukani ulikokopa mahitaji ya vitu muhimu vya nyumbani kwako? Tununue TV tuangalie wazungu wanafanya nini wakati kuna deni kule. Ni muhimu na lazima? Angalia mambo ambayo si muhimu wala si lazima na ambayo ni muhimu na ni lazima. Kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu nimalizia, anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala kwa muumini imewekewa wakati. Utaulizwa kuhusu swala tano. Rakaa za swala tano ziko 17 kwa siku. Subuhi 2, dhuhuri 4, lasiri 4, magharibi 3 na isha 4. Rakaa 17 zote zinahitajika ziwasilishwe kwa Allah kila siku, na utaulizwa. Rakaa 17 kwa siku. Kwa wiki rakaa 17 mara 7 wiki hiyo rakaa 119. Kwa mwezi 119 mara 4 476. Kwa mwaka 476 mara 12 5712. Kama una umri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 63, basi za mwaka hizo 5712 mara 65 359,866, hizo kwa umri wa miaka 60. Ukitoa miaka 15 kabla ya kufikia bale ni miaka 45, hizo tayari kitabu cha kuandika Kiko wazi, mema yako na mabaya yako. Rakaa za swala tano miaka 45 ni 274,117. Rakaa za swala za mtu mwanaume ambaye hajaugua kichaa, siku ya Kiyama ataulizwa udhuru wa mwanamume kuhusu kuswali, labda ameugua akili hazifanyi kazi, lakini hakuna udhuru kwa sababu ni mgonjwa. Hakuna ugonjwa, lakini akili zipo. Huwezi kusimama, swali kwa kukaa. Huwezi kuswali kwa kukaa, swali kwa kulala ubavu wa kulia. Huwezi lalia mgongo, angalie miguu mbele, swali. Utarukuje sasa? Hata kwa kichwa, midamu akili zipo, hata kwa kichwa huwezi. Macho, hata kwa kope za macho unarukuu na swali huwezi. Moyo unaswali pale pale. Sala hiyo inangojewa, haikuwekewa udhuru wa ugonjwa. Mfano mgonjwa anaumwa, naumwa sana, nimeshindwa kuswali mimi. Anaumwa mgonjwa, mwacheni chumbani hapo, akakaa huko, njaa ikimshika huko, nataka maji ya kunywa. Na riziki ya Mungu huumwi sana, lakini baada ya Mungu unaumwa sana. Kwa hiyo ugonjwa wa mtu hajaugua kichaa kwa mwanamume hakuna. Wanawake ndio wana udhuru wa siku za mwezi, hedhi na nifasi. Wao rakaa hizo hazitatimia kwa mwaka. Utaulizwa mbele ya Allah swala ulizoswali kwa wakati na ulizoswali nje ya wakati. Swala ulizoswali kwa jamaa na nje ya jamaa utaulizwa. Uliswali ukiwa umeswali ukiwa safarini au ukiwa mkazi utaulizwa. Uliswali kwa kutayammam au kwa kutawadha na maji utaulizwa kwenye udhuru za kisheria. Uliswali ukiwa mgonjwa na ukiwa mzima. Linda wakati usipotee ovyo. Nukta za wakati, sekunde 60 ni dakika moja, dakika 60 ni saa moja, saa 24 ni siku moja, siku 7 ni wiki moja, wiki 4 ni mwezi mmoja, miezi 12 ni mwaka mmoja, miaka 10 ni muongo mmoja, miaka 100 ni karne moja, karne 10 ni mileniani moja. Mtume anasema sehemu ya mwisho nikimalizia, la tazalu qadam abdin yawm alqiyama hatta yusal an arba'in, hatanyanyua unyayo mtu siku ya kiyama mpaka aulizwe maswali manne. An umrihi fima afna, umri wake kaupoteza potezaje duniani, aliishia kula tu asilete faida. An shababi fima abla, ujana wake aliupoteza vipi ukapotea ovyo ovyo. An malihi min aina iktasaba fima anfaq, mali yake ameichuma wapi, kwa halali au kwa haramu, afu akaifanyia nini? An ilmihi madha amila fi, elimu yake ameifanyia kazi gani? Elimu ya dini, elimu ya sayansi, elimu ya nini, elimu za dunia. Elimu yako umesoma hii elimu, huenda ungefunza watu wakapata ajira wakafanya kazi kwa elimu uliyopata. Iliishia vipi hii elimu? Ikiwa ni ya dini, ikiwa ni ya dunia, ilete faida, watu wapate ajira ya kazi. Ulifanya nini? Utaulizwa kwa kisomo chako. Inshallah Allah tujalie kheri, tuweze kudhibiti na kuzingatia muda ili kiyama mtaulizwa. Wakati wa siku ya kiyama mtu ataonyeshwa muda wake ulivyo uliopoteza. Ataukuta sehemu nyingine nyeupe sana, sehemu nyingine nyeusi sana, sehemu nyingine imeingia huku na huku, baina ya weupe na weusi. Ile nyeupe sana ni muda uliozalisha, umeleta faida, na uona muda wake. Ile nyeusi ni muda aliopoteza, haukuleta faida. Ule ambao ume huku na huku ambao hulingani sawa ni muda ambao hakuandikiwa, alikuwa usingizini, kalamu imesimama haiandiki. Haya yote mtu atauliza kiyama. Hata ukifuliwa, hivi mimi nimepita dunia, dunia nimepita wapi? Mbona nimepita kama wapi? Hakuona kama hivi nimepita, kama mtu aliingia mlango huu akatoka mle. Allah tujalie kheri inshallah taala. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.